Naomba tusaidie kuhusiana na hii kitu ya EPC plus F. Mtangulizi wako alipigiwa makofi sana mwaka jana mpaka sio mwaka juzi. Akatuambia kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii tutajenga kilomita 2035 kwa mkupuo. Tukapiga makofi, tukasherehekea, tukasema dunia imeisha, matatizo yameisha. Leo Mheshimiwa, nakumbusha tena akasema, ngoja ninukuu, sije mkanikamata. Akasema wakati wanasaini mkataba na TANROADS tarehe 16 mwezi wa 6 2023, akasema kwanza barabara zitatoa ajira 20,300. Pili, mtendaji mkuu wa TANROADS akasema kuna wakandarasi 129 wameonyesha nia. Kati ya hao wakandarasi wanne wamekidhi vigezo vilivyowekwa. Mwenyekiti wa kamati rafiki yangu Kakoso hapa akasema kwamba Tanzania inaandika historia ya kujenga barabara 2035 kwa pamoja kilomita. Hapo akasema hapo awali tulikuwa tunajenga 200 tu mpaka 250 kwa mwaka. Tukapiga makofi, maisha yakaendelea, mikataba imesainiwa, wakandarasi wako huko. Tunaomba leo mtuambie EPC plus F. Leo nasoma hotuba yako mdogo wangu, tumekulia kibango. Wewe ni mdogo wangu nakupenda, ndio maana nasema. Serikali tunaambiwa ukurasa wa ngapi? Wa 36 EPC plus F. Tunazungumzia mikoa 13. Mikoa 13. Tunaambiwa serikali inaendelea na mazungumzo na wafadhili ili kupata fedha za utekelezaji wa miradi hiyo. Napenda kuhakikishia waheshimiwa wabunge kwa dhamira serikali itatekeleza miradi hii. Wapi na wapi? Mheshimiwa Mbarawa alituambia hapa Makame bungeni vizuri, akaenda akasaini mikataba vizuri tena na makampuni ya Kichina. Kuna China Swiss Civil Engineering, China Hydro, China Overseas Engineering, China Railway, trilioni 3.7. Tulitarajia leo mnakuja mnatuambia bunge, tunaomba msamaha, tulikuwa tujajipanga, tulikurupuka, tukalidanganya bunge, tunaenda hivi. Mnakuja mnaandika ka sentensi kamoja, mnajua tumeshasahau, maisha yameendelea. Hatuwezi kuendesha nchi hivi. Sina shida na wewe, nina shida na serikali hii ambayo kwa pamoja inashindwa kudadavua mambo na kuamua. Sababu tungedadavua mambo na kuleta jambo mezani, maana yake tumeshalipika. Hatuwezi kuendesha nchi kwa mazoea.